Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo, you do unimaginable things. You are indescribable God. You are the God of power. Ikemo, Ikemo. You declare the end from the beginning.
Nani? Mtu anisaidie na simu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Ingelikuwa ni uwezo wa binadamu ama uwezo wetu, hatungekuwa tumefika siku ya leo. Kwa maana tunashukuru Mungu, tunasema ni asanti. Wacha Mungu akazidi kuitwa Mungu. So nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo. Wacha Mungu akazidi kuwabariki na akazidi kuwaongoza. Last Sunday tulizungumzia kuhusu ule wakati mwingine, maana kuna wakati tutakuwa tujarekoda. Nakumbuka mwisho tulikuwa tunazungumzia nguvu ya shukurani. So leo nataka tuangalie topic ambayo ni muhimu sana ndani ya maisha yetu, na maandiko yetu yatatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 11 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4. So Psalms chapter 11 from verse 3 to 4. Topic yetu ni msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiyo ndio topic yetu ya leo, swali ambalo tunajiuliza. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiyo ndiyo topic yetu ya leo. Na jinsi tunavyojua kama binadamu, misingi ya dunia huwa inatikisika kila wakati. Tunaishi katika dunia iliyojaa mambo mengi. Tunaishi dunia iliyo na mambo mengi sana. Je, wakati hii misingi ya dunia inapotingika ama inapoharibika, je, ikiwa wewe mwenye haki, wewe Mkristo, mwenye haki ni wewe Mkristo, je, utafanya nini? Misingi ya dunia tunaweza inatingika kivipi? Tuseme kama maadili yanapoharibika. Siku hizi unaona watu wamekosa maadili. Unaona watu wanaongeleshana vile wanataka. Unaona watu wengine wanavaa vile wanataka. Wengine wanatenda dhambi bila hata kuogopa. Yaani unaona, yani dunia imeharibika kabisa. Maadili hakuna, hakuna heshima kwa wakubwa na wadogo, kwa wadogo kwa wakubwa, hakuna. Uovu ndio hiyo inaonekana ni kama imeshinda binadamu. Yaani sisi kama wanadamu tumekuwa overpowered na utendaji wa dhambi. Naye mwenye haki ambaye ni Mkristo anaonekana kubanwa sana na dunia na wale wanaotenda mabaya. Je, inapofikia mahali kama hapo, ukiwa wewe ndio mwenye haki, utafanya nini? Hiyo ndio swali ambayo tunajiuliza. Tutakimbia katika Zaburi mlango wa 11, ambapo hata mimi mwenyewe ndawasomea tu, sitaji kwenda kusoma maana ni verse tu mbili tunasoma hapo, alafu tusikie Mungu anasema aje.
Kwa sababu sijatoa mahali pengine hii nini, nimeitoa tu kwa Biblia. Ukisoma Zaburi 11 kuanzia mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiyo ni swali imeulizwa pale katika Biblia. Ikiwa misingi itaharibika, mwenye haki atafanya nini? Then verse 4 inajibu inasema, Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata pale jibu ya kwamba wakati misingi inaharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana tunajibiwa kuambiwa pale, Bwana yuko wapi? Yuko katika hekalu lake, bado ako katika kiti chake cha enzi, na macho yake anaelekeza kuangalia wanadamu, kope zake za macho zikiwajaribu wanadamu kuangalia watafanya nini, watafanya nini. So jibu tayari tumepata ya kwamba tunafaa kumtegemea nani? Mungu. Hata misingi inapotingizika, tunafaa bado kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. So point ambayo nataka tujifunze ya kwanza ni ya kwamba mwenye haki hashikiliwi na misingi ya dunia. Ikiwa wewe ni mwenye haki, ikiwa wewe ni Mkristo, haufai kushikiliwa na misingi ya dunia. Maana unapojiruhusu ama unaporuhusu misingi ya dunia ikakushikilia, wakati inatikisika, unatikisika nayo. Unapoona watu maadili siku hizi imeharibika, pia wewe unataka kwenda na hiyo njia, si utaharibika? Unapoona watu wanavaa vile wanataka, pia wewe ukaingia kwa hiyo njia, unasema siku hizi dunia, my dress my what my choice. Wakati utaingia pale na wewe ni mwenye haki, ile siku utapotea utajua kweli? Hapana. Utapata pia wewe umekuwa my dress my choice, umeanza kuvaa kama wao, mwishowe umepotea. So ukiwa mwenye haki haufai kushikiliwa na misingi ya dunia. Mungu bado yuko. Mungu hapotei na hakuna mahali anaenda. Mungu yuko. Hata wakati unaona mambo imekuwa ngumu, Mungu yuko. Wakati unaona kazi ndio hiyo imeisha, ulikuwa na kazi nzuri, kazi imekuja imeisha. Si ati kazi ikisha kuna mahali Mungu anaendanga. Hapana, bado tu ako hapo, ako na wewe. Magonjwa ndio hiyo imekuja imeingia. Usifikirie kuna mahali Mungu ameenda. Ako tu hapo na wewe. Na unafaa umtegemee, na unafaa umtumainie jinsi ulivyomtumainia mara ya kwanza. Unafaa kusimama na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usitegemee misingi ya dunia, usitegemee wanadamu. Wanadamu wanakuachanga kwa njia panda hivi. Unaonanga watu wakienda maandamano, inaanzanga na watu wengi, lakini wenye unasikianga waliuawa ni wangapi? Kwa maandamano ya watu 10,000 unasikia watu 5 walipoteza maisha yao, si ndio? Na kikiumana kuna mtu anashikanga mkono mwingine atoroke na yeye. Hapana, kila mtu anatorokanga kivyake. Wakisikia twa, hey, run for your life, kila mtu direction yake. Hakuna mtu anaambia mwingine kuja tujifiche hapa. No. So hiyo ndio misingi yenye Mungu anaongelea. Usiweke misingi yako kwa dunia, usiwategemee wanadamu. Wacha kuwategemea wanadamu, tegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unapomtegemea Mungu, Mungu ananga wasiwasi na hana hofu. Mungu hana wasiwasi. Ukiwa umemtegemea Mungu, achana na wasiwasi. Ukini kuwategemea wanadamu, wanakuwa na wasiwasi. Mshaenda kuona mgonjwa na watu, nasema he, acha acha acha, huyu atapona kweli? He, umeona vile anakaa? Unaona, unasikia hawa watu wako na nini? Wako na hofu ndani yao, wako na wasiwasi. Huyo tuoni akitoboa. Vile nimeona macho yake inaangalia, huyo ni kama hata usiku ni kama atakufa. Lakini Mungu anapoangalia anaona uzima ndani ya ule mtu. Ama mtumishi wa Mungu anapoangalia anaona uzima. Nyinyi mnaona macho imelegea, mnaona mikono haina nguvu, lakini yeye anaona uzima ndani. So Unapotegemea wanadamu, wanadamu ni watu wako na wasiwasi, wako na hofu. Hata itafika mahali mama yako mwenyewe utasikia ako na wasiwasi na wewe. Kwambia mtoto wangu, we naona hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sio kila mara tunapoambiwa na wanadamu mambo itaenda hivi inaendanga hivyo. No, mara mingi unapata vile wamepredict inaenda the wrong way. Bwana Yesu asifiwe. So tumtegemee Mungu katika kila jambo. Pointi ya pili ambapo ni pointi ya mwisho ambayo nataka tuangalie. Je, wakati hii misingi ya dunia imetikisika ama wakati misingi yetu ya kimaisha imetikisika, we kama uko Mkristo unafaa kufanya nini? Na hii ndio kitu ya maana zaidi katika haya mahubiri. Sasa juu ni swali iliulizwa pale juu, ikitikisika, je, unafaa kufanya nini? Jambo la kwanza, maombi. Ikiwa ulikuwa unaombanga mara mbili kwa siku, ongeza ikuwe mara ngapi? Mara tatu. Ongeza ikuwe mara nne. You need to pray more. Useme, hasa kama naombanga na imenikuta hivi, na je mwenye aombangi? Usinipunguze tu basi. Juu sasa kama unaomba inakupata na kama uombi inakupata, si tu tuache itafanyika ifanyike. No. Pray more. Endelea kuomba, uliza Mungu ni nini nafaa kufanya next. Uliza Mungu, wewe ndo nakutegemea. Je, uko ready tuaibike na wewe? Uko ready tuende chini na wewe? Endelea kuomba Mungu. Na wakati unaomba kutapatikana suluhisho ndani ya hayo maombi. Point number 2, unafaa kuendelea kusimama kwenye ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama kwenye ukweli inamaanisha hivi: kusimama na njia ambayo iko sawa. Si umepata shida, umeona hapa kwa Mungu hakufanyi, sasa umeenda umeambiwa kuna mtu mahali anaweza kutolea vitu fulani ulifanyiwa, umeenda huko, umeenda kwa mganga, umeenda sasa kwa wachawi, umeanza tena kuchanganya tena, umeenda katika njia ambazo, simama na ile njia ya kweli ya kwamba mimi wakati nilikuwa sina shida, nilikuwa nasimama na nani? Nilikuwa nasimama na Mungu. Na je, wakati nimepata shida, bado nafaa kusimama na nani? Nafaa kusimama na Mungu. So kusimama kwenye ukweli. Pointi ya tatu ya kwamba unafaa kumtumainia Mungu. Endelea kumtumainia Mungu. Continue having hope in God. Usilose hope yako kwa Mungu. Endelea kumtumainia Mungu. Endelea kuishi kwa uadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Live a life of hope. Ya kwamba najua hii shida natumia, inapitia, hii shida napitia kwa muda, lakini itafika mahali itafanya nini? Itaisha. Haya ndiyo maisha ambayo tunafaa kuishi. So, msingi unapoharibika, wewe mwenye haki unafaa kufanya nini? Unafaa kuendelea kuomba Mungu, unafaa kuendelea kusimama na njia ya ukweli, na unafaa kuwa na matumaini katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So, Mungu huwa anasimama na misingi ya haki. Mungu anasimama na misingi ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. So, tunaposimama na Mungu, naye huwa anakuja anasimama na sisi. Hata wakati nchi yetu inapitia mambo magumu, utawasikia watumishi wakisema katika maredio, matelevisheni ya kwamba tuombee nini nchi yetu ya Kenya. Maana wanajua hata kama Raila angetokea, hata kama Kalonzo atatokea, hata kama nani leo atatokea, lakini kama hakutakuwa na Mungu katikati yao, hiyo presence yao haitaleta amani. Unaona? Lakini kupitia maombi yenye inaombwa na intercessors na kupitia hiyo reconciliation unapata kumetokea nini? Kumetokea amani. So leo tumetoka na jambo katika ibada ya leo ya kwamba misingi ikiharibika, mimi nikiwa mwenye haki Sifai kutikisika, sifai kufanana na watu wa dunia, sifai kutembea katika njia za watu wa dunia, bali nafaa kusimama imara, bali nafaa kusimama na Injili, nafaa kuendelea kuomba, nafaa kuendelea kumtumainia Mungu, ndiposa Mungu akaweza kutusaidia. So nawashukuru sana kwa wote ambao wamechukua muda wao kusikiza mahubiri yetu ya leo, na nawahimiza mkazidi kufuatilia mahubiri yetu, na Mungu atazidi kuwabariki, Mungu atazidi kuwaongoza. Na kwa wale ambao chukua hii message pale YouTube, enda share pia na wengine, tumia mtu link, mwambie hebu sikiza hiyo mahubiri, kuna mahali nilisikiza pia ikanijenga. Usikuwe tu mchoyo unasikiza peke yako, pia tumia mwingine, ndio pia hii gospel iendelee kuenea, ndio pia upate tumekuwa na subscribers wengi. Juu kuna mtu ako mahali hana kanisa, lakini angependa mahali anaweza pata neno. Wakati anapata channel kama hii ana subscribe, anasema kila Sunday nitakuwa nangojea wakipost nafanya nini? Nasikiza mahubiri. So kwa wale ambao wamenisikiza, wacha Mungu akazidi kuwabariki hadi tutakapopatana wakati mwingine. Shalom, shalom, shalom. Mkatie.
Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo. You are the God